Wakenya wanajadili.
Mengi Wakenya wanajadili Atea. Sasa kilichojitokeza ambacho Wakenya wamesalia kukijadili haswa wazazi ni alichokisema waziri wa elimu Profesa Magoha. Kwa mara nyingine tena Profesa Magoha ametoa tamko. Profesa Magoha akatoa tamko akasema kwamba hizi basi za shule, manake hapa nchini tunajua kwamba shule nyingi sana huwa zina basi. Akasema hizi basi za shule itakapotokea kwamba wakazi wa eneo fulani wanahitaji kutumia hiyo basi na si wanafunzi, kwamba lazima wizara itoe an okay.
Lazima waombe ruhusa
Lazima waombe ruhusa kule kwa wizara, waambiwe ati sisi wamama wa hapa Poror Eldama Ravine tunataka kuenda Malindi, tunaenda kule kwa shughuli ya kanisa na hatuna basi, lakini hapa katika jamii yetu kuna shule inaitwa Poror High School.
ya elimu. Yes.
Kwa hiyo tunaomba kutumia basi ya Poror High School kwenda nayo Malindi.
Huyo ni Waziri Magoha.
Yes, ametoa tamko.
Wale wazazi mnatumia basi za shule, muombe ruhusa kwa Wizara ya Elimu. Na wazazi wamejibu kwa mtandao na watu wakadiscuss. Swali moja wameuliza, wakasema tuulizieni Profesa Magoha, serikali imenunulia shule ngapi basi?
Naam. Wewe sema polepole, uliza polepole.
Oh, sasa si mimi nasema ati tunajua yeye ni profesa na shule ni zake, shule za serikali, lakini basi nani kanunua?
Ati serikali? Yes. Wazazi wanachanga, wazazi wanachanga. Kuna shule ukipeleka mtoto unakuta basi ilinunuliwa miaka 10 iliyopita, lakini mpaka mzazi wa leo bado hulipia basi.
Kuna wazazi wakasema basi ni la PTA, mabasi yamechukuliwa kwa mkopo, kila siku tunakatwa pesa za kulipa loan.
Yes.
Haya mabasi wakati mwingine yanapokuwa hired out kwa community, na hiyo community nilifanya harambee na wakanunua basi ya, hizo pesa ndio zinasaidia hata kulipa, maanake basi nyingi nimegundua kumbe ni loan.
Nyingi sana huwa ni za loan.
So wanauliza hilo basi likishapakiwa halifanyi chochote, akina mama wa harusi wakomboi, wakwenda matanga ya komboi, hizo hela waziri atakuwa analipa loan.
Wakwenda mikutano ya kanisani hawakomboi. Na wacha nikuulize, unajua nikaona watu wakiongea na nakumbuka tulichat kidogo kule kwa WhatsApp jana, nikawa nauliza pia mimi, wakati wanafunzi wanaenda out school trips hizi, unakuta kwamba wanafunzi wanapelekwa mahali, wanatolewa Kilifi, wanakuja hapa Nairobi National Park. Wizara ya Elimu huwa inajuzwa kwamba shule hii wanafunzi watatoka tarehe fulani, watakuwa wakisafiri kwa kutumia basi la shule kwenda Nairobi National Park na watarudi Kilifi siku fulani. Wizara huwa inajuzwa, mpangilio ni upi pale?
Hilo lazima tuchunguze, tujue. Tutauliza walimu mkuu mmoja tuambie, wakati walimu wanaenda, wanafunzi wanaenda hizo trips, kama lazima waombe ruhusa kwa DO, DO hao wote.
Atuambie. Yes. Tujue.
Lakini la kimsingi ni kwamba wanafunzi ni wa serikali. Wajua watoto wakienda trips, hao ndio wanafaa waombe ruhusa kwa wale maafisa wa elimu.
Yes.
Hawa ni watoto wa serikali.
Yes.
Lakini basi mimi nauliza tu kwa heshima zote, wazazi wanauliza, Waziri Magoha na Wizara ya Elimu na serikali hii moja wamenunulia shule ngapi basi hii Kenya? Yeye ndio anafaa kutuomba ruhusa kutumia basi yetu.
Eh?
Nyinyi mnajua Magoha? Mnamuuliza hiyo maswali. Ati basi nani alinunua?
Na tukiangalia the bigger picture ni for security purposes, ama kwa sababu ya usalama, ama waziri alitoa hilo tamko na akasema ni kwa nini anataka iwe hivyo. Alipeana sababu zipi? Ni kwa sababu ya usalama ama ni kwa sababu gani? Ama kuna walimu wakuu ambao wanatumia hizo basi vibaya, wanaamua kufanya biashara zao za kibinafsi. Kwa hiyo mwalimu mkuu anajua kwamba atakodisha basi, atakodisha basi, atakodisha basi na hizo pesa atazitia mfukoni.
Wajua basi ni la shule. Mwalimu mkuu ndio manager mkuu, sio? Na yeye ndio kila kitu. Lakini hizo basi mara nyingi utapata serikali, wale kuna maafisa wa serikali wa wizara lazima wajue hilo basi lienda wapi. Ndio maana unaona kwamba kuna kuanga na chart lazima ijazwe na kadhalika. Kwa hivyo la kimsingi ni kwamba hatukatai, waziri ana sababu zake za kutoa tangazo, lakini mimi husema kwamba tatizo ni kwamba some of this announcement hufanywa tu kwenye mikutano na press conference.
Ndio tuzijue,
Sasa wazazi waka react, lakini inafaa ikuwe ni process. Tunakataa kwa sababu ya hii na hili.
kwa sababu ya hili na lile. Yes, exactly.
Walisema tupake yellow, wakatupa sababu kwa hili na hili na hili.
Wakapaka, which is a good thing. Ni vizuri.
So pia waziri ajieleze, aseme wazazi, si kwa ubaya, tumetangaza hivi kwa sababu ya 1 2 3.
Naam. Ni kwa sababu ya hili hili. Ni sawa. Ni sawa basi, wacha tusubiri. Najua salamu hizi waziri amezipokea. Tupate sababu ni kwa nini ameamua hivyo.